Huzuni na mashaka vimeendelea kutawala katika nchi ya Rwanda. Vilio vinasikika, watoto pamoja na wakubwa wote wanahuzunika kutokana na kile ambacho kimetokea katika nchi ya Rwanda. Unaweza ukaona kuwa ni hali ya kawaida, lakini nataka tu nikwambie ya kwamba sio hali ya kawaida. Kile kilichotokea mjini Rwanda ni machozi na vilio. Labda nikwambie kitu kimoja, ndugu yangu unayenisikiliza. Nataka tu nikwambie jambo moja. Kifo kinapokuja huwa hakina taarifa. Kifo kinapokuja huwa akileti habari wala akiendi gazetini kusema kwamba ripotini mtu atakufa. Hapana. Kifo kinapokuja kinakuja ghafla. Ukienda leo makaburini, wale waliolala katika makaburi si kwamba walikuwa hawana malengo. Walikuwa na malengo makubwa, walikuwa na malengo mazito, lakini kutokana na kifo kimekatisha yote waliokuwa wakiyawaza, yote waliokuwa wakiyafikiria. Hii ni kutokana Mungu aliweka kifo kuwa kama fumbo. Nataka tu nikwambie kitu kimoja. Wanadamu sisi ni maua. Wanadamu sisi tunachanua, lakini pia tunanyauka. Na mwisho tukishanyauka huwa tunaenda kutupwa motoni, ndo kutupwa kaburini na kisha kuoza. Hakuna kitu kitakachobaki milele. Watu majasiri, watu ambao ni nguli kabisa katika vita, waliweza kupoteza maisha, waliweza kubebwa na kifo. Wewe na mimi ni nani mpaka tubaki milele katika ulimwengu huu? Ndio maana maandiko yanasema tuishi kwa upendo. Mpende jirani yako kama nafsi yako, mpende jirani yako kama nafsi yako, kwa sababu asiyempenda jirani yake hakumjua Mungu, wala upendo wa Mungu haupo ndani yake. Nataka tu nikwambie ya kwamba kuna watu wazito sana ambao wanajiona labda pengine wataongoza milele, lakini kinapokuja swala la kifo, kila mmoja atanyoosha mikono juu. Leo ni huzuni nchini Rwanda. Huyu ni kiongozi ambaye alijiwekea katiba ya kubaki madarakani miaka yote, lakini kwa sababu kuna kifo, Mungu haangalii katiba ya nchi. Mungu haangalii sheria alizoziweka mwanadamu kwa ajili ya kulinda maslahi ya sehemu fulani. Kitu ambacho anaangalia Mungu ni namna ambavyo anaweza kuendelea kuvuna kilicho chake. Na ndio maana tunapokuzika, ndio maana mnaponizika mtasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Ndugu yangu, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Katika ulimwengu huu tunatakiwa tuishi tukiwa na upendo. Tuishi tukijua ya kwamba sisi ni wapitaji. Kuna mwanamuziki mmoja alishawahi kusema ya kwamba sisi ni wapitaji katika hii dunia na makao yetu ni kwa Mungu, makao yetu ni kwa Baba juu. Nataka tu nikwambie, alifikiria mbali sana, alifikiria mbali sana, kwa sababu alijua kabisa kwamba maisha ya mwanadamu ni ya kupita tu. Kuna watu wanaishi kwa majivuno, kuna watu wanaishi kama hawatakufa, kuna watu wanaishi sheria, wanahisi kabisa kwamba labda sheria za nchi zitanilinda, lakini inapokuja sheria ya Mungu kutoa uhai wako, hakuna kinachoangaliwa zaidi ya Mungu kuvuna kile alichopanda. Ndugu yangu, tuishi kwa upendo. Hii ni Cone Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi ubonyeze alama subscribe kisha utani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari mbalimbali zitakazoendelea mahali hapa. Kabla sijakuachia tukio la kuthibitisha kifo hichi, ningependa tu nikwambie kwamba wait kidogo, subiria kidogo, kutokana na matangazo ambayo yamekuwa yakipita hapo.